Watu 12 wamelazwa katika hospitali ya Londiani katika kaunti ya Kericho baada ya kula nyama ya mzoga wa ng'ombe katika kijiji cha Limotit, Kipkelion Mashariki. Watu hao ni miongoni mwa watu 18 waliofikishwa hospitalini baada ya kula nyama wakati wa sherehe ya Pasaka. Sita kati yao wameruhusiwa kwenda nyumbani. Kulingana na wahudumu wa afya, wagonjwa hao wakiwemo wanaume 10 na wanawake 8 walikuwa wakitapika na kuendesha. Waziri wa afya katika kaunti ya Kericho, Brenda Bii, amesema kuwa uchunguzi unaendelea kubaini chanzo halisi cha hali hiyo, japo uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa chakula walichokula kilikuwa na sumu.
Nilipata nyama ikiwa imechinjwa. Sasa tukachukua nyumbani. Si unajua watoto kama wamekosa nyama kwa muda mrefu tu hivi. Sasa watoto wakang'ang'ania. Ya, ilikuwa Thursday last week. Sasa tukatengeneza. But on Monday, siku ya Easter, mwingine akaanza kulalamika sijui kichwa, sijui tumbo.
Yesterday, on April 12th, 2023, our public health team was notified by the area chief of Limotit sublocation of persons who were unwell. On further follow-up, it was reported that the persons had consumed meat from a cow which was previously on treatment. The cow had died on Thursday, 6th April 2023.